Ibariki Afrika, Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki.
Pialali pamoja na uongozi wangu tumepambana kwa mwezi wa 9, lakini ikapelekwa mbele mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo nafikiri nimelipokea vizuri na nipo kwenye maandalizi, tunasubiri siku ifike tumalize ubishi. Ya, nashukuru sana, nimelipokea kwa kutosha na wana Manzese wote pamoja Dar es Salaam, mashabiki zangu wote wamelipokea hili pambano.
Ulikuwa ushaanza maandalizi tayari ama ulikuwa umetulia kwanza kusikilizia tu?
Nilikuwa nishaanza maandalizi. Yaani nilikuwa tayari kutoka mwezi wa 9. Kwa hiyo nilikuwa nishaanza kambi na dakika mwisho nikapigiwa simu kwamba pambano limepelekwa mbele na promoter na kiongozi wa kimisheni nani rais wangu nani Pastor cha Ulembo akanipigia simu akaniambia pambano limepelekwa mbele, basi kalipokea. Kwa hiyo bado naendelea maandalizi kwa sababu bado miezi 4 tu mbele. Kwa hiyo nafikiri bado nipo maandalizi hayo ya fight.
Kwako imekupa nafasi gani ama imekupa nafuu gani?
Unajua wale ni waoga. Mfaume ni muoga pamoja na kamati yao kwa sababu hawajiamini bado. Wametoka mwezi wa 7 wamepewa fight, wamesema mwezi wa 9. Imekuja mwezi wa 9 wanapeleka tena mwezi wa 12. Kwa hiyo bado hawajiamini, bado wanaogopa ogopa. Lakini siku itaongea. Ipo siku mwezi wa 12 nafikiri jibu itapatikana hapo hapo.
Kwa hiyo unahisi kwamba wao ndio wameenda kumchonganisha kule promoter?
Nafikiri kitu kama hicho kwa sababu haiwezekani promoter kama promoter akawa anabadilisha tarehe tu za fight. Lakini wao upande wao wanachukulia poa akina Mfaume. Kwa hiyo nafikiri hao ndio wana connection promoter mali apige fight mbele. Kwa hiyo wao bado hawajiamini, bado wanahofia hofia na bado wanaogopa. Kikubwa tu zaidi Mfaume na kambi yako Nakozi, jiaminini. Tumalize utata wa dabi ya Manzese na Mabibo iishie tarehe hiyo. Kwa hiyo nafikiri jiaminini, isibadilike tena tarehe. Sio imefika tena tarehe mwezi wa 12 Desemba wakaanza sijui mkono umevunjika, sijui mguu umevunjika, hiyo hapana. Kama hiyo tarehe ndio ya mwisho na ikishindikana hiyo fight nafikiri nitaiacha, nitaangalia mambo mengine ya kufanya.
Na ana mechi hapa katikati na South Africa.
Mwache kwa sababu ndio ilikuwa vizuri, kwa sababu inamjengea rekodi vizuri, ilibidi tujokutana vizuri na yeye.
Na wewe hapa katikati huna mechi?
Bado sina mechi, lakini bado nafanya election na promoter. Haijafikia bado. Kikifikia nafikiri mtakupeni taarifa.